Simba na Yanga imekuwa ni kama vita, lakini vita ya maneno, na Ali Kamwe ameweza kumtaja bosi wa Simba Sports Club, rais wa heshima wa klabu hiyo kiaina, ameweza kuzungumza kuhusiana na yeye. Karibu sana, nikukaribishe popote pale ulipo. Na Ali Kamwe jana akizungumza anasema Ghalib ni bilionea ambaye amewekeza kwa muda mfupi na timu inakaribia kwenda nusu fainali. Kuna watu wamewekeza pesa, masimango, vichambo, minuno na kila aina ya gubu na wanaishia robo fainali. Ali Kamwe akizungumza kwa siku ya jana. Mambo yako hivyo, lakini yote hii ni vita ya maneno baina ya watu wa vilabu hivi viwili, na of course tumekuwa tukishuhudia mara nyingi maneno ya pande hizi mbili, watani wa jadi. Mambo yako hivyo, na Young Africans of course wanakaribia kuingia kwenye hatua inayofuata nusu fainali kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika mara baada ya kuweza kuifunga Rivers United kwa goli 2-0, goli za Fiston Mayele pale nchini Nigeria, ambapo Rivers United wana kibarua kizito, ambapo watatarajiwa tarehe 30 hiyo kupindua meza kibabe kwa magoli 3-0 hapa nyumbani, jambo ambalo unaona pengine ni gumu. Ali Kamwe ana confidence ya kutosha ya kusema kwamba wanakaribia, yani Young Africans wanakaribia nusu fainali. Kwa upande wa Simba mambo yakoje? Nao pia mguu mmoja wameungiza, lakini kimashaka mashaka hivi, kwa sababu ni kagoli kamoko ndiko ambako waliweza kuwafunga Wydad kutoka pale nchini Morocco hapo siku ya hivi majuzi kwenye mchezo wa CAF Champions League wakiwa nyumbani. Marudio ni kesho. Of course Simba wana kibarua kizito pia kwa sababu robo finali tena wanaweza kaishia hapa kama wasipokuwa makini. Ali Kamwe anaoja asikilizwe ama vipi? Tuambie kile ambacho unakifikiria hapo.